Karibu mwanamichezo mwenzangu katika session ya michezo upate kilicho bora na ujue ni nini kinaendelea katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa kubwa zaidi ambalo limechomoza na kuenea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii na hasa katika ukanda wa soka hapa nchini Tanzania. Ni moja kati ya mkutano mkubwa ambao unafanyika huko Ugiriki, mkutano wa ECA. Engineer Hersi, rais wa Young Africans, amealikwa katika mkutano huu ambao ni mkutano mkubwa unaofanyika huko Ugiriki. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika football, hasa kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Ally Kamwe, mara baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram picha ya rais wa Young Africans na rais wa klabu ya PSG na rais wa vilabu barani Ulaya. Mambo yamekuwa mengi sana mara baada ya kupostiwa picha hii hapa. Watu wamekuja katika comment na wakiwa wanasema kwamba rais Engineer Hersi hajaalikwa, lakini caption ya picha hii mara baada ya kupostiwa katika ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe aliweza kuandika: rais wa Young Africans na mwenyekiti wa umoja wa vilabu Afrika ACA Engineer Hersi Said amekutana na mwenyekiti Nasser Al-Khelaifi, rais wa klabu ya PSG, mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya. What a picture, what a moment. Brain kubwa za soka zimekutana, brain kubwa Afrika na brain kubwa Ulaya zimekutana kujadili maendeleo ya football dunia. Mambo yamekuwa mengi sana, na hii hapa ndo ilikuwa ni caption ya Ally Kamwe. Lakini hakuishia tu hapo, akaendelea na kusema Mwenyezi Mungu endelea kumlinda na kumpa afya njema Engineer Hersi, akamtag Engineer Hersi kwa ajili ya taifa letu na soka la Tanzania. Mwisho kabisa akasema tuseme amen. Lakini kumekuwa na comment nyingi sana mara baada ya kupostiwa picha hii na watu wamekuwa wakibeza kwamba Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, hakualikwa katika mkutano huu ila amejipeleka. Sasa mara baada ya kutokea hizo, watu walivyokuwa wakizungumza hizo, Ally Kamwe akaamua kuposti hizi hapa picha kuwadhihirishia kabisa kwamba hiki kitu hajaomba yeye kwenda ila bali amealikwa, na mwenyeji wake katika mkutano huu ni rais wa PSG. Na tumeona mara kadhaa Engineer Hersi Said akiwa na rais wa klabu ya PSG mara kadhaa, na tuliona pia kuna wakati alienda katika klabu hiyo, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuja alikuja kuvieleza na mafanikio makubwa aliyokuja kueleza mara baada ya kuwa kwa ukaribu na rais huyu wa klabu ya PSG. Asa maoni yako yako wapi? Hakikisha pia una drop maoni yako hapa chini, elezea kwamba ni nini unachokitazama kwa upande wako wewe kutokana na hiki hapa ambacho kinachoendelea kwa upande wa Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, ambapo yupo katika nchi ya Ugiriki katika mkutano mkubwa, na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa na vinaelezwa kwa upande wa Young Africans kwamba rais wa Young Africans na mwenyekiti wa jumuiya ya vilabu barani Afrika ameenda kujifunza vitu vingi, na atakavyorudi itakuwa ni maendeleo ya soka hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mambo yalikuwa hayo, na mimi nikasema nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kwa upande wa soka. Lakini kwa wewe ambaye huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni, na utairuhusu kwa sababu ndio utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo ambazo zinaendelea kwa hapa na zinazoendelea kutrend kwa upande wa klabu yako pendwa Young Africans. Na hii hapa ni HNT Media. Bye bye kwa wakati mwingine.